Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Jitihada Online TV, nikwambie kitu kimoja, kila ndoto ambayo unaiota katika maisha yako usipuuzie, ina maana kubwa mno. Kuna ndoto zimebeba mfumo mzima wa maisha ya mtu. Kuna ndoto zinafichua siri zilizomo katika maisha yako. Kuna ndoto zinakubainishia nani anapaswa kuwa rafiki yako, nani hapaswi. Kuna ndoto zinakubainishia hali ya mwenzi wako, mke au mume. Kuna ndoto zinakubainishia kwamba unatakiwa ufanye nini kwa ajili ya baadaye. Kuna ndoto zinakubainishia juu ya maadui zako. Kuna ndoto zinakupa tahadhari, na kuna ndoto zinakuashiria au zinakupa siri ya kile unachofanyiwa katika maisha yako. Hivyo usipuuzie ndoto, isipokuwa unachotakikana kufanya ni kuhakikisha ya kwamba ndoto yako haumwelezi mtu iliyoyote tu ili mradi. Unamweleza mtu ambaye unajua huyu atanieleza maana yake, na kama hatonieleza maana yake haijui, basi ataniombea dua ili mradi kama ni mabaya yasinifike na mazuri yaweze kunifikia. Leo nataka nikutibie siri kidogo. Ukiota ndoto hii ambayo nakwenda kutajia sasa, ujue mwenzi wako, mume au mke wako, anachepuka na mtu mwingine. Ukiota ndoto hii ambayo nakutajia sasa, ujue huyo mwenzi wako uliokuwa naye, yani mke au mume, ujue anachepuka na mtu mwingine. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Ndoto yenyewe ni hii, ni ndoto ya kuota ng'ombe. Lakini ng'ombe anaweza kaja katika ndoto kwa mazingira mbalimbali, akawa ni dalili ya uchawi. Ng'ombe anaweza kuwa ni dalili ya neema, ng'ombe anaweza kuwa ni dalili ya njaa, ng'ombe anaweza kuwa ni dalili ya matatizo, ng'ombe anaweza kuwa ni dalili ya raha, starehe, heshima. Lakini endapo utaota ng'ombe wako wewe unayejaribu kumkamua, aidha unamkamua unashindwa, aidha ukaota ng'ombe huyo anakamuliwa na mtu mwingine, yaani ukaota ng'ombe wako wewe anakamuliwa na mtu mwingine, yaani mtu mwingine anamkamua vizuri tu maziwa yake, basi ujue mwenzi wako anachepuka na mtu mwingine. Inawezekana ikawa kama ni mke basi ikakujulisha mume wako kama si anachepuka na mtu mwingine, basi huenda ameshaoa mwanamke mwingine, yaani wewe ni umeshakuwa na mke mwenzako. Narudia tena ndoto hii, endapo utaota ng'ombe wako wewe anakamuliwa na mtu mwingine, yaani unaweza ukaota kwamba umeamka asubuhi unaota hivyo, alafu kwenye zizi lako la ng'ombe ukaona kuna mtu anakamua yule ng'ombe wako, au ng'ombe wako amekwenda kwa jirani, ukamwona kabisa ng'ombe wako anakamuliwa kwa jirani, mpaka unasema ah, yule ng'ombe ile si wa kwangu, lakini jirani yako ndio anamkamua. Basi ujue kwamba mwenzi wako anachepuka na mtu mwingine asiyekuwa wewe. Hiyo ndio maana ya tafsiri ya ng'ombe katika upande huo. Nimesema ng'ombe ana dalili nyingi katika tafsiri za ndoto. Hivyo ukihitaji zaidi ya tafsiri za ndoto, basi hapo chini hakikisha unafanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza, hakikisha una like video hii, yaani mahala penye lile dole gumba palipoandikwa like, bonyeza hapo, alafu chini kuna maandishi ya rangi nyekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo ili kupata toleo litakalokuja kwa haraka bila kulitafuta. Lakini tatu, acha komenti yako hapo, unataka tutafsiri ndoto gani? Acha komenti yako hapo chini, unataka tutafsiri ndoto gani? Narudia tena, acha komenti yako chini, unataka tutafsiri ndoto gani? Ukija inbox kwa namba yangu ya simu, basi ujue utalazima utume sadaka yako ndio nikae kuanza kuifuatilia ndoto yako kwa kina. Ukiota ndoto ukiona na kuchanganya, unataka tafsiri yake kwa upana zaidi, basi nipigie kwa nambari ya simu 0657 990 471 au nitafute WhatsApp kwa namba hiyo hiyo ambayo ipo katika video yako. Ukiangalia juu hapo hiyo namba utaiona. Basi nipigie au nitumie message au nitumie message WhatsApp au nitumie voice WhatsApp, kisha unieleze ndoto yako, lakini ujue ili utafsiriwe ndoto yako, kwa sababu lazima nitenge muda nikamate vitabu nifafanue ndoto yako, nielewe, nikupe majibu.